Ananyanyuka Baron Ochieng, lakini bado hajasimama kwenye miguu yake miwili, lakini bado anakaa kitako. Hawa ni baadhi ya wale ambao wanajua kwamba wanahitaji shughuli hii iweze kuzalisha goli. Si watoto wadogo, si wazee, si marika. Huyu hapa anamwambia Yoweri Kaguta Museveni, nikirejea maeneo ya Uganda niite Ikulu. Anawakilisha mashabiki wengi ambao wamesafiri kutoka Kampala, wanao wanaashiria kwamba sisi tunasimama na bendera ya Kenya, lakini mwisho wa siku ni nani ambaye atakuwa bingwa hapa? Anthony Akhulia anafahamu kwamba shughuli imekuwa nzito, anamwita Lucas Kongo, anamwambia nimekuingiza uweze kufanya hivi na vile na vile na hivi na hivi, hiki usikifanye, hiki kifanye.
Na angekuwa labda Mwenyezi Mungu hajamuita mapema, shabiki shakiki wa Kenya Isaac Juma angalikuwa hapa. Mwenyezi Mungu azidi kuiweka roho yake mahali pema penye wema. Anton Akhulia, moja kati ya makochi ambao pia wanaibukia kwa uzuri kabisa. Kocha mkuu wa Bidco United amehiari kunyanyuka sasa. Kenya One wa Junior Stars Ibrahim Wanzala akishanyanyuka tu matumaini yanarejea.
Naam, pumzi zinashushwa sasa, wanaingia Omuse Syphas Owuor, mtazamaji anasema nilifanya kitu kimoja hapa hapa, hiki nakifanya cha pili. Syphas Owuor anawauliza mimi ni nani? Nyinyi ni kina nani? Hapa ni wapi? Hapa ni Kisumu. Nyinyi ni wa Kenya na sisi ni wa Kenya. Sasa ni kazi ya kuchomekea, sasa ni kazi ya kuchomekea. Chomekea kila mmoja ulipo, alafu cheza kidogo, cheza kidogo, ringa kidogo, onyesha maringo kidogo. Dakika 66, mtazamaji, anakuja kuwa nyota wa Kenya, anakuja kusema kocha hujakosea kunianzisha. Syphas Owuor anatanguliza bao kwa Kenya 1-0.
Anawaamsha na kuwapa raha na burudani wachezaji wa timu ya Kenya. Mashabiki wao hapo wanapata raha kweli kweli. Angalia ilitoka kwa Ibrahim Wanzala aliyeka kubwa kabisa, naye kijana Syphas Owuor mzaliwa tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2006 akitokea katika akademia ya nahodha wa Kenya Michael Engineer Olunga Mofa anajaza kitu ndani hapa, anafanya kile alichokifanya labda wakati wa mechi yao dhidi ya Tanzania, akifunga goli muhimu, goli ambalo lilipeleka Kenya katika fainali wakipiga dhidi ya Tanzania, goli la 4 kitamatika, magoli 4 kwa Kenya, 3 kwa Tanzania. Mashabiki wanapata raha kweli kweli, na alikuwa ameumia akakwenda chini, akanyanyuka, akaweka kitu kizuri. Dakika 65 Syphas Owuor anaiweka Kenya uongozini, Kenya 1 Uganda 0.
Goli muhimu sana, goli muhimu ambalo mashabiki walikuwa wanalisubiria mtazamaji. Na hapa kunanyanyuka kadi ya njano, kunanyanyuka kadi ya njano hapa, ikiwa wanaambiwa ni nafasi ya kuweza kupata tama la maji, ni nafasi ya kuweza kupata tama la maji. Ni kitu ambacho makipa wachache sana wanaweza kukifanya, tukifanya Ibrahim Wanzala. Angalia hapa, waziri wa uchukuzi anasimama, anasimama vile vile sekretari jenerali wa UDA, mashabiki wanasimama, anasimama Nick Mwendwa vile vile. Yani hapa kila mmoja anasimama, huyu naye kaja akijua kwamba nitainyanyua bendera. Mashabiki nimesema awali Makori kwamba kinachotenganisha mashabiki na kusimama ni goli la Kenya.
Ni goli la Kenya na ndio hilo goli limeingia. Barry Otieno amekaa sako kobako na Doris Petra, naibu rais Bari akiwa yeye ni afisa mkuu mtendaji. Mashabiki wanapata raha kweli kweli ndani ya Stadio de Jomo Kenyatta, kaunti ya Kisumu kuu na waka moto hapa, wimbo baada ya wimbo, raha juu ya raha, burudani juu ya burudani hapa. Sasa wataimba hadi asubuhi hapa. Steve Juma anapata raha kweli kweli, anasherehekea pia.
Tazama mashabiki hawa Makori.
Mashabiki wamekuja na bendera zao.